Mko fiti?
Aki please kwangu hapana.
No. This is very interesting. Niaje bro?
Poa.
Ni kweli, acha niulize huyu. Wewe tulia kwanza. Nikuulize aje? Tulia kidogo. Ni kweli kwamba wasichana wakipata pesa wanaonyesha wanaume madharau?
Obviously.
Sikia anasema obvious, bro. Ni kweli.
Ni ukweli.
Wakipata pesa wanaonyesha wanaume madharau.
Ni ukweli.
Dada, mbona why you putting it like obvious? What do you mean obvious? Let me hear this.
Aki please, aki kuonekana.
No. Like, why is it obvious? No, weka kofia hiyo.
Hmm?
Why is it obvious?
Juu tuseme kama boy hakusaidii na wewe uko na wewe at that time uko chini.
Eh. Eh.
So ukipata yako wewe toka enda, ama hata maybe ako na do na hakusaidii anything. Wewe ukipata yako muonyeshe madharau uende kwenye unaenda.
Lazima mwanaume kwani akusaidie?
Si ndio?
Lazima.
Si lazima, but sasa ukiwa mtu wake, he's obligated to do so.
Ehe. Eh. Ukiwa wewe ni mtu wake, what is this a man is supposed to do for you? Ndio at least pengine tuelewe sasa leo tujue nini anafaa kukufanyia.
Aki please, akitoka tu hapo.
Let me get it, please, let me get it clear. Very interesting.
Kimimi ni hata kama hata provide ile venye inafaa like other men do, at least a provide nini.
Yes. No, he's a man. Tell him what he's supposed to do. No, not other. Stop comparing this man.
Ah, unajua inalingana na income yake na venye anakuvalue.
Okay. Tell us generally what you ladies need. Stop saying whether he has this standard is low or what, but what do you need? Ndo tuelewe pia.
A provide.
Tell us what you're supposed to provide because maybe kama sijakuwa huko pale. What am I supposed to do?
Unaweka kwa context gani ya kama amekuoa ama mna date?
In the first instance, you're dating.
Or you are dating.
Yeah.
At least akubuyie kitu, vitu kama gifts kiasi.
Yeah. So ladies like gifts.
Yeah, you like gifts. Hakuna mwenye hapendi.
Uh-huh.
Tunapenda pesa.
Okay. And when you are now in marriage?
In marriage, sasa hapo ndo wa provide poa sana.
Yeah.
Tuseme like,
Basic needs like food, shelter, and what else do you want to be provided for?
hiyo ni kitu obvious.
Kama Nairobi is paying rent, what else do you need?
Kushuka, kubuyia nguo, kama kwenu maybe mko nini kiasi, at least I provide the in-laws.
Yeah. Yeah.
Yeah.
No. What if you're also working?
Kama na work, anibuyie gifts. Is a man. Na mimi tena nambuyia.
Uh-huh.
Yeah, nipe nikupe.
Okay. If for instance, mwanaume akona stress and is not able to satisfy your conjugal rights, so will you still go out?
Conjugal rights, ile kitu.
Yeah, ile.
Si ndio? Akiwabu acha tukuniulize.
For married couples, how many times are they supposed to do in a week?
Ah, sijui hapo.
You don't know. Bro, how are we supposed to live with ladies kwa sababu wakipata pesa wanatuonyesha madharau. Sasa tuishi na wao aje?
Si lazima waprovidie mapesa, walishe, wafanye kile unataka ndiposa muishi
Unajua unaweza fanyia mwanamke hiyo kila kitu na bado akuache kwa sababu you're not good in bed.
in good life.
So how?
First of all, you must have money and job so that uweze kumlisha, umprovidie hizo vitu zote.
Money. Ehe. Now, what will you do when you are not good in bed? Because she will also leave you. Ladies, we have to be honest, right? She will go out. So hiyo tufanye aje? Ama kuna remedy tukunywe dawa za Masai?
Unafaa pia ukuwe na nguvu.
Okay.
Eh.
Okay. Thank you so much. Ulisema unaitwa nani? Eh? Ujumbe kunao ni gani? Ujumbe uko. Thank you so much guys. Eh? Thank you so much guys for watching. This is G47 TV, Mr. JB. Na huyu anauza vitu hapa. Hizi vitu sio fake. Lakini sasa tujue kama ziko sawa pia. Thank you so much.